Mapema Jumatatu hii Azamnews imeshuhudia wanafunzi mbalimbali wakiwemo hawa mkoani Njombe wakiwa wanaelekea shuleni kuanza masomo, huku wengine wakiwa wenyewe na wengine wakiambatana na wazazi wao ama walezi wao. Hawa ni miongoni mwa watoto ambao wameingia shuleni kwa mara ya kwanza mkoani Dodoma, wakiwa ni miongoni mwa zaidi ya wanafunzi 12,000 walioandikishwa kwa mwaka huu mkoani humo, huku wazazi na walezi wao wakiwa na matumaini makubwa.
Mjukuu wangu aanze chekechea ili aanze na maisha mazuri, sio ya mtaani, sio mazuri.
Umejipangaje sasa kuhakikisha mjukuu wako anapata elimu bora?
Nimejipanga tu, namwombea Mungu amsaidie ili asome.
Tunaomba walimu wanaofundisha shule hii, tunawatakia maisha mazuri, watutolee watoto wetu ujinga.
Kipenga cha muhula wa kwanza wa masomo kwa mwaka 2025 tayari kimepulizwa. Ni muhula unaokuwa na heka heka kwa wazazi. Kila mmoja anahakikisha mwanaye kafika shule kama ambavyo imepangwa. Na kama unavyoona tayari nyuma yangu, hawa ni wanafunzi ambao wanaripoti shuleni kama ilivyotarajiwa. Na utakumbuka tu kwamba huu ni muhula ule ambao mtaala mpya unaenda kuanza rasmi.
Tumejikita katika kutoa mafunzo ya computer programming ambayo iko katika mfumo wa mkondo wa amali. Pamoja na changamoto ndogo ndogo ambazo zipo za upatikanaji wa vitabu, ila tungeomba mamlaka zinazohusika zifanye mchakato wa haraka ili tuweze kupata vile vitabu ambavyo ni hard copy.
Bahati nzuri tulishaanza tangu Januari mwaka jana kwa darasa la awali, darasa la kwanza na darasa la tatu. Kwa hiyo mwaka huu tunaendelea na mtaala ulioboreshwa, sio kwamba tunauanza, tunaendelea. Ingawa changamoto kidogo kwenye vitabu kwa hawa sasa ambao walikuwa la tatu wanaingia la nne, kwa sababu inabidi waendelee na ule mtaala ulioboreshwa. Kwa hiyo tunaomba hivyo vitabu vifanyiwe haraka ili tuweze kufundisha watoto.
Sisi walimu wa Kigogo kwa ujumla wetu tumejiandaa vyema na tuko tayari, tunayo maarifa ya kutosha kuhakikisha kwamba tunawagawia watoto sanjali na mahitaji yao. Kadhalika wanafunzi, ni wasihi tu kwamba kazi yao kubwa ni kusoma.
Kilio hicho tumemfikishia Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia kujua kulikoni hali hii.
Ni kweli kuna baadhi ya maeneo hapa nchini sasa hivi hawajaviona hivyo vitabu, na sio mitaala mipya, kwa sababu tunaleta vitabu vyote karibia kila mwaka tunajaribu kureplenish vitabu ambavyo vilikuwepo. Na ningependa kutoa wasiwasi wazazi kwamba kwa ucheleweshaji ambapo kameonekana baadhi ya maeneo, sasa hivi ndani ya wiki moja tutaona kama tumeshakamilisha. Kuna vitabu najua gari liliondoka kwenda Katavi, kwenda Tanga, Tabora na kadhalika. Ila maduka yote ya TET katika mikoa, taarifa nilizonazo yana vitabu. Kwa mtu kama anataka kwenda kuchukua vitabu pale anaweza akavipata.
Pamoja na kuanza kuripotiwa kwa changamoto hizo, baadhi ya wadau wa elimu wanaona kuna matumaini ya elimu kwenye mtaala huo endapo utekelezaji wake utafanywa vyema na kuzaa matunda chanya.
Sisi tumefurahi sana. Unajua, mwisho wa siku unapokuwa unamfundisha mtoto lazima umuonyeshe anakwenda kuishia wapi. Huu mtaala mpya sasa tunajua tunafundisha watoto waende wapi.
Miongoni mwa hatua ambazo serikali imeanza kuzichukua juu ya utekelezwaji wa mtaala wa elimu ulioboreshwa ni kutoa mafunzo kwa walimu nchi nzima. Upendo Michael, Azamnews.